Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika wakati wa maskani ambao tunazungumza na viongozi wetu mawaziri ili watueleze yao na pia tuambie yale ambayo tunakumbana nayo mitaani ili wakirudi wakalete mabadiliko katika utendakazi na sera ambazo wanazileta ili kufaidi taifa letu hili la Kenya. Kumbuka katika mwezi wa tatu kama sikosei tarehe 9 mwaka 2023 tulikuwa na Waziri Simon Chelugui hapa studioni tu muda mfupi baada ya kwamba ndio ameingia katika wizara yake, akawa na mipango ambayo alikuwa ameipanga, akazungumza kuhusu mipango yake, na mwaka mmoja baadaye ni vyema tukae naye chini ili atueleze mengi kuhusiana na pale ambapo alipofika, na tutaanzia tulipomalizia ili tusonge polepole mpaka pale ambapo tulianzia mwaka uliopita. Kwanza karibu sana katika studio zetu, na nikitumai kwamba ni mwaka wa matumaini kwako na katika wizara yako
Nashukuru, asante sana. Tunatabasamu na tunaangazia mazuri mwaka huu.
na mazuri mwaka huu.
Yeah.
Na mimi utaniruhusu nianzie pale tulipoachia.
Asante.
Nakumbuka tukimalizia mwaka uliopita tulikuwa tunazungumza kuhusu mipango iliyopo ya mswada ambao ulikuwa ndo tunaendelea wa kudhibiti vyama vya ushirika, kama unakumbuka wakati huo ukaniambia kwamba mipango ipo. Na ni hatua moja muhimu kwa sababu sheria hiyo ndio itakayosaidia sana kuendesha vyama hivi na kuona faida yake. Waziri, kufikia leo hii tarehe 15 Februari mwaka 2024 tumefikia wapi na mswada huo?
Nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana kwa ile nafasi nimepata kuweza kuzungumza na Wakenya kuhusiana na mabadiliko na mpangilio ya serikali haswa kupitia wizara yangu ya ushirika na biashara ndogo. Na kabla sijaeleza, nashukuru pia wale tunafanya kazi pamoja, sababu kupitia wao tumeweza kutimiza mambo mengi kwa wizara na uongozi tunaopata kila wakati kutoka kwa kiongozi wetu wa taifa na pia serikali nzima. Tunafuata ile mpangilio rais alikuwa ameweka alipounda serikali yake, na nina furaha leo kwamba mahali tulikuwa mwaka uliopita tumepiga hatua kubwa sana, na kweli wakati huo tulikuwa tunaweka mikakati na mpango ya kuweza kufanya mabadiliko hasa kwa mambo ya sheria ya kudhibiti na kusimamia mashirika na pia biashara ndogo. Kufikia sasa hivi tumeshakamilisha ile mpango ya sheria na tumezungumza na washikadau wote na tayari tumekamilisha haya yote. Tumezunguka nchi nzima tukachukua maono kutoka kwa washikadau na tukatengeneza ile sheria, nikaifikisha katika baraza la mawaziri kulingana na ile sheria, ile taratibu. Na tayari nimeshamaliza upande wangu. Sasa hivi tunapozungumza, hiyo sheria ambayo tumetunga iko katika bunge, sasa waweze kujadili na kuweza kupitisha, na ukishapitisha ikiwekwa sahihi na rais inakuwa sheria. Kwa hivyo mahali tumefika, utaelewa kwamba nchi yetu vile tulijipatia sheria ama new constitution mwaka wa 2010, tulikubaliana kwamba sheria haitawekwa tu kiholela, haitapitishwa bila kuchukua maoni ya Wakenya. Kwa hivyo hiyo ndio imechukua muda. Kwa hivyo nafikiri mahali tumefika sasa, tuko pahali pazuri, na bunge inapopitisha sasa tutaanza kutekeleza
Naam. Na kwa unasema kwamba mchakato wa kutengeza mswada huo kwa sababu ya ile public participation ndio ulifanya kidogo ukachukua muda mrefu zaidi.
kabisa.
Kwa sasa hivi ni jukumu la wabunge ambao wanao mswada huo wa ujadili, ndio baadaye uende kwa rais kama watakuwa washauafiki, rais atie kidole iwe sheria.
Yes. Yeah.
Labda pengine kabla kuzungumzia, maanake bado wanaozungumzia kwa faida tu ya wenye vyama vya ushirika hizi SACCO na kadhalika ambao wanakaa nyumbani, unaweza kusema vitu gani viwili ambao viko ndani ya mswada huo ambao unaamini kwamba kisha kuwa sheria hata wao wataona mabadiliko makubwa katika vyama vyao vya ushirika?
Kwanza nikiendelea na nikimalizia pale tulikuwa nimekueleza, kesho tutakuwa na mjadala na bunge, tayari wametuita waeleze ni nini iko katika hii sheria. Na wiki iliyopita tulikuwa na hii baraza la magavana wakiongozwa na Gavana Ken Lusaka na Kainga na Otuoma wakiwakilisha baraza la magavana. Pia wao, kwa sababu pia wao wako na ni washikadau kubwa sana, kwa sababu mambo ya ushirika ni mambo ya ukatuzi na hii sheria ndio itakawanya vizuri job and responsibilities, jukumu la kila kitengo ya serikali, kama ni jukumu ya kitaifa ama ya ukatuzi.
Account.
Sasa mambo mawili ambayo umeniuliza. Ya kwanza, mashirika mengi yamekabiliwa na usimamizi mbaya, kwa sababu wale wanachukua jukumu la uongozi wanaenda pale wakiwa na nia ya kukandamiza na kuchukua pesa ya wanashirika. Kwa hivyo tumeweka mkaso haswa usimamiaji, na tunataka wale ambao watasimama kuwa viongozi wa vyama wawe wamepitishwa na vitengo vyetu vya security kama DCI, the chapter 6, ambao wakati haimo mtu anasimama anaharibu ushirika fulani, watu wanapoteza pesa, anajitajirisha mwenyewe. Sasa mambo haya yote yatawekwa kikomo na hii sheria, sababu tukipata kwamba wewe umetumia ofisi yako kujitajirisha, kutumia pesa ya washirika, hii sheria imeweka mikakati ya kufuata, kuchukua na kurudisha na hata kufungwa. Hiyo ni moja. Which is a governance issue, is the most important issue that we need to deal with in the cooperative, because cooperatives are self-regulating. Ya pili, ni tunataka sasa tuweke mashirika kulingana na vitengo tofauti kama vile manyumba. Sasa tunataka kuwapatia njia ya kuweza kupata pesa hata kupitia njia zingine badala ya kupitia wanachama peke yake, kama vile SACCOS, vile tutaieleza hapo mbele. Tuna pia mpango ya kuleta SACCOS wawe na njia ya kukaa pamoja, shared services, wawe wana services ya kusaidiana. Vile tuko na mabenki, there is called Kenya Bankers Association. They share a lot of information. Same with cooperatives, they have been operating individually. Sasa mtu akitaka kununua software fulani ananunua, ni gharama, ni pesa nyingi sana, na kila siku mambo haya yanahitajika. Sasa kwa mfano tuko na Harambee Sacco hapa, tuko na Safaricom Sacco hapa, tuko na UN Sacco hapa. Hawa ni mashirika SACCOs kubwa sana, zaidi hata ya mabenki, lakini vile wanafanya biashara yao, kila mtu anajisimamia. Lakini sasa kwa hii mpango na mabadiliko tunaleta, tunataka kuwavuta pamoja, ndio hata yule mdogo anaanza kesho anaweza kufaidika na teknolojia kwa kuweza kulipa kitu kidogo na aweze kupata hizi mambo yote ambayo wale wakubwa wanaweza. Pia tunaangalia mambo ya tunaangalia pia mambo ya vile ukatuzi itaendeleza maendeleo ya mimea fulani kama kahawa, kama maziwa, kama pia samaki na hata madini. Haya yote yamekuwa inafanywa na watu kiolela. Kwa kupitia hii sheria mpya hii ya ushirika, tutawapatia nafasi na nguvu ya kujiunda, kukaa pamoja na kuweza kuendeleza biashara hii kupitia ushirika.
Naam, labda pengine nikuregeshe nyuma tu kidogo, waziri, ni kwamba tumeweza kuona vyama vya ushirika baadhi yao vikifanya vizuri, vingine vikiwa na changamoto hapa na pale, lakini kwa sababu ni vyama ambavyo jamii inategemea pakubwa, huwa kuna ile matumaini ya kwamba vyama vya ushirika vikiimarika, vitapunguza kwa kubwa, kwa ushirikiano na serikali, kupunguza kiwango cha umaskini hapa nchini Kenya.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli sababu tunaelewa uchumi wetu na utajiri wetu uko kiwango gani. Sasa hii kuleta watu kwa vikundi kupitia ushirika. Vikundi ni nzuri, lakini ushirika iko na njia sawa. Sababu kila mwaka una uwezo, unahitajika kama shirika kufanya mkutano ya wanachama ndio waweze kupitisha bajeti, waweze kuchagua viongozi, waweze kutafuta auditors wao, waweze pia kuangalia ile maendeleo wamepata. Kwa hivyo kuna njia muafaka ya kuweza kukagua na kusimamia mashirika. Kupitia ushirika tutaweza kuleta Wakenya wengi, na tayari tunapozungumza hivi Kenya inaorodheshwa namba 7 duniani na namba 1 Afrika, kwa sababu kwanza tuko na Wakenya milioni 14 ambao wako kwa mashirika. Hiyo ni zaidi ya 25% ya Wakenya wako kwa mashirika. Hiyo inatupatia tuwe nambari 7. Pili, tuko na assets ama rasilimali ya trilioni 1.5. Hiyo sio pesa kidogo. Pia tuko na savings ama ile akiba ambao wameweka zaidi ya trilioni 1. Hiyo ni zaidi ya 30% ya akiba ya pesa ya Kenya. 30% of Kenya savings is in the cooperative movement.
Kwa ni kiungo muhimu sana vyama vya ushirika hapa nchini Kenya.
Kabisa. Kwa hivyo ukikuza ushirika utakuwa umekuza Mkenya moja, sababu kati ya Wakenya 10, wawili watatu wako katika shirika.
Wako katika vyama vya ushirika. Naam, kuna hii shida ambayo labda sijui kama mswada huu unalenga kuangazia kwamba tukija katika sako utakuta kuna watu wanasema wanakimbilia sako fulani wakisema hii ndio ina faida sana kushinda sako fulani. Je, kuna sheria ama kuna kipengee katika mswada huu ambao utaweza kufanya kwamba kila ambaye yupo katika sako yawe yale matunda ambayo yanapatikana katika sako nyinginezo yanapatikana katika sako zote ambazo Wakenya watakuwa wako nazo? Kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba kuna baadhi ya sako zinapata watu wengi, lakini nyingine watu hawataki kuzikaribia kabisa. Ni kwa sababu ya uongozi mbaya ama alikuwa hakuna sheria nzuri ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata haki katika sako zao zote?
Asante sana. Nimekuwa nasimamia wizara hii kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa na miezi karibu 4. Na nilipochukua uongozi wa wizara hii nilikuta SACCOs wengi wakishindania ile faida watapatia wanachama mwakani wakati wanapoitana kwa mkutano ya mwaka. Kila mtu, kila SACCO walikuwa wanashindania ni nani atalipa the highest dividend, ni nani atalipa the highest interest. Ilibidi wengine waende wakope pesa ndio wafurahishe wanachama, hata kama wamema kwa bei ya chini, the lowest cost of service. Mtu akija pale akitaka kuomba pesa, akitaka kutoa pesa, akitaka kutransfer pesa, analipishwa gharama ya chini. Sababu SACCOs ni njia moja ya kufikia Wakenya wengi ambao hawajaingia katika mpango ya the banking SACCO. That way we will be able to onboard, we will promote financial inclusion, financial literacy and participation by all Kenyans. So tayari kwa mwaka mmoja nilihudhuria mikutano 55. 55. Saa zingine nilikuwa nahudhuria 3 kwa siku ili niweze kuwaeleza kinaga ubaga mpango yangu, mpango ya serikali, mpango ya wizara.
Umesema kitu ambacho labda pengine kitawagusa wengi, hata sisi ambao tunafanya mada, kwa sababu watu wengi wakiingia katika sako wanategea kama wanachosema zile dividends, kwamba kama tapata kiwango cha juu na wana dividends ambazo kidogo zina unafuu, nitabaki katika hiyo sako.
Yes, yes.
Nikiona kama hii sako naambiwa na rafiki yangu, kama nyinyi mwaka huu mlipata hii, basi njoo kule kwetu ndo tulipata kitu fulani. Nafikiri hiyo ndio imekuwa ndio kama kivutio cha watu kuingia katika zile sako, na unasema kwamba hayo ni makosa.
Motisha, motisha.
Cha msingi ni mtu apate nafuu katika upataji huduma kuliko kukimbilia kupata. Nataka ufafanue zaidi.
Yeah, asante. Na nina furaha kujibu swali hilo sababu Watu wengi wamenichukulia vibaya, lakini wale wamezingatia hiyo mashauri wamebaki wakiendelea. Kuna hata kwa mabenki, ukiona benki ambayo inakupatia interest, ukiweka shilingi 10 wanakupatia 20%, iko shida. Na inaweza kuwa shida, inaweza kuwa ni wanatafuta hiyo njia ya kuvuta pesa ndio waweze kufunika shida ya ukosefu wa pesa, ama wako na shida mingi. So ni njia ya kuvuta pesa, lakini hiyo faida umeahidiwa au utaiona, labda by the time hiyo faida inatakiwa kulipwa, hiyo kampuni imeenda chini. Kwa hivyo mimi najua kwamba tuna riba Kenya nzima inategemea treasury bills. It's the baseline for many interest, and then they put a margin. Sasa kama wakati mwaka uliopita riba ya treasury bills ilikuwa 10%, 9%, 7%. Benki ilikuwa inaongeza 5%. So tuseme ilikuwa 10%, benki inaongeza ama hiyo ama sacco inaongeza 5%, inakuwa 15%. Itawezekanaje umlipe ule mwanachama 17% na wewe mwenyewe kama benki unapata 15%? Hiyo ni hasara ya 2%. Utagharamia aje hiyo hasara ya 2%? Kwa hivyo ni vizuri tuweke faida ya sacco pia. Wao wanahitaji pesa ya kusimamia, kulipa wafanyikazi, kugharamia ile mtandao na kugharamia huduma zote. Wanahitaji pesa. Kwa hivyo ukifanya hesabu, sioni na sielewi aje sacco moja italipia 15%, 17%. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wa ushirika, nikiwa waziri, nina jukumu la kuwashauri vizuri na ili tuone kwamba sacco zetu zinaweza kukua katika biashara leo na kesho na kesho kutwa. Afadhali tulipe kiasi, kiwango fulani, kadiri fulani, lakini tuwe kwa biashara hata kesho. Kesho ukija, milango siko wazi. Sitaki kesho tusikie sacco fulani ililipa jana, mwaka jana asilimia kubwa, mwaka huu imeanguka. Tumeona brother Eman, the Lehman Brothers in US. They did exactly that and they went down immediately. We've also seen other financial institutions in Kenya who operate almost like a pyramid. They use interest to attract members. But at the end of the day, they don't survive because they are spending so much to cover. The cost of deposits is higher than the cost of what they get back. That is what I would advise. So, Rashid, ningekushauri ukisikia mtu sacco fulani inalipa riba sana ya juu, kuna swali.
Naam. Naam.
Na nishaambia wale wanasimamia kama yule SASRA. SASRA ndio inasimamia, ni kama the central bank to banks, SASRA to SACCOs. Nimewashapatia hawa maelekezo na pia Commissioner of Cooperative.
Naam.
Shida tu ni kwamba SACCOs wengi wako chini ya ile kiwango ambao inawakubali wasimamiwa na SASRA, wako chini ya 100 million. Ni SACCO mpaka ifikie milioni 100 ndio inaanza kuingia katika ile usimamizi wa SASRA.
Naam. Na tukibakia hapo, labda pengine kutusaidia tu, kuna watu ambao wamekuwa katika sako alafu ukaona kwamba labda pengine shirika likayumba. Wapo ndugu zetu tu wanahabari katika upande wa pili ambao wamepatikana nayo changamoto kama hiyo, na sasa hivi wanashindwa, itakuwaje? Maanake pesa ambayo inatakana walipwe haipo, ile ambayo waliweka akiba ipo. Nini kinafanyika katika hali kama hii, ikiwa kuna sako ambayo kwa kweli inasema kwamba biashara imeharibika na mwanachama anasema mimi sitaki kujua kwa sababu mimi nilikuwa naweka pesa yangu katika sako yako, nahitaji ima nipewe pesa zangu niende, na hapa ni kwa sababu mko wengi hamwezi kupewa, so ni ile mmoja baada mmoja na foleni ni ndefu sasa, na wengine pia hawajapata wanasubiri. Hali kama ile iwe inasuluhishwa vipi, Waziri Simon?
Asante. Niko na Karibu SACCOS karibu tatu, mengi wengi kati yao ni ya wafanyikazi wa hii mambo ya the media fraternity. Na wao wameniletea lalamishi na nishapeleka hiyo lalamishi kwa msimamizi wa mashirika, the Commission of Cooperative na SASRA. Ile kitu wanafanya ni kuwaita wasimamizi wa hiyo chama. Mmoja yao wako na shida ya pesa, kampuni ambao wanategemea mshahara inakatwa, lakini haipeleki kwa SACCO. Sasa kampuni yenyewe iko na shida. So the management of that media company and other SACCOs have given us commitment, because the other action to do is to liquidate, na hiyo njia haitawapatia wale wanachama pesa yao. So kampuni ingeweza kuimarika na kukuja juu, wapate pesa waweze kukaramia hii ahadi ama ile pesa ya wanachama. Kitu ingine commissioner anaweza fanya ni kuingia kwa accounts ya hii makampuni na kufunga. Sasa swali ni kwamba tukifunga ile kampuni ya accounts yao tutaweza kupata hiyo pesa? Na tunapofunga hiyo kampuni tutapata pesa ngapi na baadaye tutafanya nini? So lazima pia tuangalie vile njia ya kuweza kupatanisha wao na kutafuta njia ambao wanaweza kusaidika. Tayari hiyo kampuni ama hiyo SACCO tumeshazungumza na wao. SACCO haina shida, shida ni ile kampuni kubwa ambao pesa ilikuwa inatoka. Wanachama walienda kwa SACCO wakachukua deni na wakaweka pesa yao pia. Wengine wakalipa deni lakini pesa yao hawapati, sababu ile kampuni the remitting.
Wanategemea.
So we are saying in the new reforms going forward, the tribunal that is the expand the mandate of the cooperative tribunal to include disputes with employers and or non-remittance and dispute with government agencies. We also have government agencies like the Ministry of Education. We have about 28 leading SACCOs in Kenya ambao wanategemea Teacher Service Commission. Teacher Service Commission isipoleta pesa, SACCOs karibu 28 tunazungumza juu ya Imarisha, Boresha, juu ya Tower SACCO na Nawiri, hizi so New 40s, mashirika makubwa sana. Kwa hivyo when those agencies don't remit money to these SACCOs, they are bound to collapse. So in this new bill, that's how we need to deal with. But the best way, Rashid, is to have an amicable, like one of the media houses is struggling. They are not remitting staff deductions to the SACCO. So it is not, that is clear case where the SACCO is not the problem, it is the main employer. So the SACCO leader, that is the Commissioner of Cooperative, has powers to put a lien on the accounts and get out the money and pay the SACCO. That he has powers, but he has to balance it. He cannot be erratic. He has to be reasonable, because if you close in on those accounts, you also have to think what happens tomorrow. Will you, by closing, will you get the money? By closing, will you get all the money? And if you don't get all the money, what happens with the balance? Is it fair to these companies have come out and say, give us some time. We are likely to improve. We are going to have new strategic partners. We are going to have new injection of capital. And out of that, we will sort out the bills. And that is a reasonable proposal.
Na nakubaliana na wewe, labda pengine kwa dakika moja tu tukimaliza hilo swali, kwa sababu najua ni watu ambao wangependa kupata. Umesema kwamba ishafikishwa malalamishi katika afisi yako, umeanza kuyafanyia kazi, kwamba ni hali ambayo iko ina utata, kwa sababu kufunga kampuni pia ni changamoto, na pia kusema kwamba wananchi wapewe pesa zao, huwezi kujua kwamba pia akaunti kama ina pesa za kutosha. Labda pengine kwa kumalizia tu, kwa yule mwanachama ambaye amekuwa ameambiwa subiri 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 na nasubiri, lakini kwamba pia naye anajua subra ikipita mahali huwa unaona kwamba sasa huku kunakuelekea ishara sio nzuri. Kwa wale wanachama, kwa kauli yako moja, unaweza kuwaambia nini wale wanachama ambao wamesubiri, Wanazidi kusubiri na ile malalamisho inapokea. Unaweza kuambia nini katika siku ya leo?
Unajua makampuni mengi huwa wanaanguka, hata sio lazima wanashirika ama SACCOS peke yake. Kwa hivyo kitu ya kucha mambo, wale wanaoendelea kungoja, sababu hii ni tuseme ni mgonjwa ambaye ako hospitalini na madawa, matibabu inachukua muda. Kwa hivyo saa zingine inabidi hatuna njia ingine, sababu pesa haiko. Kuna mengi kama sasa tumefanya mabadiliko, shirika kubwa sana tumefanya mabadiliko juzi, tumefanya ukaguzi, tumekuta pesa haimo, na watu wakionyeshwa hesabu wanaonyeshwa vizuri. Sasa tunaendelea kukaza usimamizi wa mashirika kama haya, na tunataka kila mtu, ukisikia chama chako cha SACCO haimo katika SASRA, haisimamiwi na SASRA, sababu hiyo ndio macho ya serikali na macho ya mwanachama. Kama haimo hapo, inamaanisha kuna kitu wanaficha. So lazima wale haswa wale wanahusika na pesa, wanachukua pesa kwa wanachama na wanapeana pesa, lazima wawe wanaangaliwa na mtu wa tatu, third party, and that is the regulator. Ukiona mtu ambaye haingii kwa, hataki to be accountable, unajua kuna swali hapo. So wanachama, mimi tu ningeomba waendelee kusubiri. Mimi tukizungumza haswa mambo hayo mawili ambayo nimeletewa na wenzako, na nafuatilia, na mimi ni vile tu nimeelezwa kwamba mambo sio mazuri kwa kampuni, ndio wangeweza kuwa na pesa kidogo wangeweza kulipa, tupunguze ile matarajio ya wenzako.
Naam. Bila shaka ni muhimu sana, maana ni ndugu zetu na pia wao wanapitia kipindi kigumu ambacho kina maswali mengi bila majibu, na nafurahi kwamba ni swala ambalo nalifanyia kazi na kwao ni kusubiri tu, lakini mikakati ipo. Mtazamaji, tuna mengi ya kuyazungumza. Tumezungumza kwa mapana zaidi kuhusu vyama vya ushirika na SACCO, na waziri tukirudi tutakwenda kuzungumzia ndugu zetu ambao pia wanahitaji pesa ili nao wakaweke katika vyama vya ushirika. Nazungumzia wakulima wa zao la kahawa. Wao pia wana yao mengi ambao watakuyazungumza baada ya waziri atufahamisha kwa kina zaidi. Kwa zidi kutizama, swali lako, maoni yako utayapa kipaumbele baada ya muda usiokuwa mrefu.